Mtanzania John Akhwari, mwanariadha, hakujipatia ushindi kwa sababu ya kuwa mtu wa kwanza, ila ushindi wake ulikuwa ni ushindi wa aina ya tofauti. Akiwa katika mashindano, alianguka na kuumia mguu wake wa kulia, lakini pia alipata michubuko katika bega lake la kushoto. Lakini John Akhwari hakusita njiani. Mara baada tu ya kupata huduma ya kwanza kutoka kwa madaktari ambao walimsihi sana apande gari na kuacha mashindano, John Akhwari alikataa. Alisema ni lazima nitafika. Alipofika katika stadium ya Mexico, kumbe watu wote walikuwa wameshaanza kuondoka, maana mshindi alikwisha kupatikana na tuzo alikuwa amekwisha kupewa. Wakati huo huo ndipo John Akhwari alipokuwa akiingia, na baadhi ya watazamaji walipomwona walianza kumshangilia na baadhi yao kurudi katika stadium kwa ajili ya kumtia moyo. Waandishi wa habari walipomfuata na kumuuliza kwa nini aliendelea kuwa mvumilivu na kukimbia katika mashindano ingawaje alikuwa tayari ameumia, ilikuwa ni sababu tosha kwa yeye kuyaacha mashindano na kwenda kujipumzisha ama kujipatia matibabu. Lakini John Akhwari jibu lake lilikuwa, nchi yangu haijanituma maili 5,000 kuja kuyaanza mashindano, bali imenituma maili 5,000 kuja kuyamaliza mashindano. Ndugu yangu mpendwa, sijui unajifunza nini kupitia mfano huu wa John Akhwari. Sijui kuna mambo gani katika maisha yako ambayo umeanzisha bila kuyamaliza. Pengine mambo hayo ni mema kabisa. Pengine mambo hayo ni ulezi wa watoto ambayo umeanzisha katika maisha yako, lakini umekata tamaa njiani kuwalea watoto ambao ni wa kwako. Tathmini sana na uangalie kwa kina matokeo mazuri ambayo utayafanya kama mzazi unapokwenda kutimiza lengo la ulezi mpaka mwisho watoto wako watakapokuwa watu wazima. Pengine ni ndoa, pengine ni kazi fulani, ama pengine ni huduma ambayo umetakiwa kuanza na kuikamilisha. Siku ya leo, kupitia mfano huu wa John Akhwari, ninakuhimiza na kukutia moyo kwamba jipe moyo ili uweze kumaliza. Siku ya leo tunamfurahia John Akhwari, na kama taifa la Tanzania tunajisikia fahari kuwa na mtu kama John Akhwari, kwa sababu ni mtu pekee ambaye aliamua kubeba dhamana kubwa ya nchi. Japokuwa alikuwa wa mwisho, lakini aliona ni lazima afike lengo lililomtuma. Hivyo basi, pamoja na kwamba John Akhwari hakupata tuzo wala ushindi wa namba moja, lakini historia yake imeshika dunia na mfano wake umekuwa mfano wa kuigwa. Mtume Paulo anatuambia katika maandiko, vita nimevipiga na mwendo nimeumaliza. Jiulize maswali haya. Je, kuna wakati unajisikia kukata tamaa? Je, kuna wakati ambao unajihisi kuacha? Kumbuka maneno haya, usikate tamaa. Unapiga vita kwa ajili yako, unapiga mbio kwa ajili yako, chochote unachokifanya kwa ajili yako, pia unakifanya kwa ajili ya wengine.